سيدنا محمدا عبده ورسوله صادق الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، أوصيكم عباد الله والنفس بتقوى الله. فيا أيها الإخوة المسلمين، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وقال الله تعالى: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. Wale waliosoma habari za structure ya mwili mwanadamu wana mengi wanayoyaeleza. Leo insha Allah kwa dakika chache tutaelezea embryology in brief, ambayo embryology ndio jambo ambalo ilimfanya Professor Keith Moore akakubaliana na Qur'ani 100%. Jambo ambalo Keith Moore mwisho anakuja anatamka maneno mazito. Keith Moore ni profesa ambaye anasomesha university iliyoko Canada inayoitwa University of Toronto. Pia vile vile ni dean katika department ambayo inajulikana kama Anatomy and Cell Biology. Ni profesa mkubwa katika field ya biology, lakini profesa kama huyu anakuja anavumbua jambo, inamchukua muda mrefu, kisha baadaye anakuta Qur'ani imeeleza miaka 1400 iliyopita.
Intensive studies of the Quran and Hadith in the last 4 years have revealed a system for classifying human embryos that is amazing since it was recorded in the 7th century AD. Although Aristotle, the founder of the science of embryology, realized that chick embryos developed in stages from his studies of hen's eggs in the 4th century BC, he did not give any details about these stages. As far as it is known from the history of embryology, little was known about the staging and classification of human embryos until the 20th century. For this reason, the descriptions of the human embryo in the Quran cannot be based on scientific knowledge in the 7th century. The only reasonable conclusion is that these descriptions were revealed to Muhammad from God. He could not have known such details because he was an illiterate man with absolutely, absolutely no scientific training.
Basic biology yote, habari za embryology, wameeleza mambo mengi kuhusiana na namna mwanadamu alivyotengenezwa, lakini kuna sehemu moja walishindwa kufafanua kwa ufasaha kwa sababu bado microscope haijawapatia information iliyokuwa clear. Vitu vinne peke yake viliwatatiza, lakini baadaye walavumbua, wanakuta Qur'ani imeeleza habari za male gametes, the sperm cells and the female gametes, ambayo ni zile ovules, zimeelezwa kwa ufasaha kwamba zinaenda zinakutana katika fallopian tube, zinakuja zinachanganyika, inatengeneza mchanganyiko mmoja unaoitwa zygote. Zygote wanasema is a mixture of the male gametes and the female gametes. The combined mixture, mchanganyiko maalum unajulikana kama zygote. Na habari hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuelezewa kupitia hadithi na pia vile vile kupitia Qur'ani, kwa sababu wanadamu wengi, wanasayansi waliopita na wengine wengi walikuwa wanadhani mwanadamu ameumbwa kutokana na sperm cells peke yake, the male gametes. Hawakuwa na fikra kwamba mwanamke pia anachangia 50%. Lakini baadaye wakagundua mbegu iliyotoka kwa mwanamume inachanganyika na mbegu iliyotoka kwa mwanamke. Mbegu hizi ndiyo sababu mwanadamu anapatikana. Habari hizi Mtume aliwahi kuulizwa na Myahudi katika hadithi. Anakuja Myahudi anamuuliza Mtume, ya Muhammadu, ewe Muhammad, mimma yukhlaqu al-insan, mwanadamu ameumbwa kutokana na nini? Qala sallallahu alayhi wasallam, Akasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali hili ni swali ambayo mwanadamu anapotaka kujibu anarudi katika field ya research, anaenda anakaa chini ya microscope, anafanya utafiti ndo atoe jibu. Lakini Mtume dakika kidogo bila vyombo vya utafiti anatoa jibu iliyokuwa sahihi. Mtume anasema ya Yahudi, ewe Muyahudi, min kulla yukhlaqu, mwanadamu ameumbwa kutokana na vyote. Vyote nini? Mtume anafafanua anasema min nutfati rajuli wa min nutfati almar'ati, anaumbwa kutokana na mbegu ya mwanamume na mbegu ya mwanamke. Mbegu hizi mbili anapatikana mtoto. Yanafanyika nini? Allah anasema ndani ya Qur'ani kuikazia maneno kama hayo zaidi, anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalih faj'alnahu samian basira. Inna, kwa hakika sisi, khalaqna al-insana, tumemuumba mwanadamu, min nutfatin amshajin, tumemuumba kutokana na mbegu mbili iliyochanganywa, mbegu ya mwanaume na mbegu ya mwanamke. Hizi ni habari za embryology Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezewa. Lakini sio hii ndiyo ilimconvince Professor Keith Moore. Ilichomconvince ni mambo manne aliyovumbua ndani ya embryology, na anakuta Mtume ameeleza. Mambo gani? Anasema kabla ya process ya fertilization, mbegu hizi mbili kuchanganyika, anasema lazima mwanasayansi ajue sehemu za mbegu ya mwanamke na sehemu ya mbegu ya mwanaume, the parts of the male gametes and the parts of the female gametes. Anasema mwanaume mbegu yake ina sehemu tatu. It has the head, it has the body, it has the tail. Iko na kichwa, iko na mwili na iko na mkia. Ndani ya kichwa profesa anafafanua, anasema kuna vitu viwili pia muhimu. Kuna acrosome ambayo kazi yake inatoa energy ambayo inajulikana kama lytic energy kwa ajili ya kuenda kuyeyusha gamba gumu la yai la mama ili ipate kuingia ndani. Kwa hivyo mbegu ya mwanaume ikikosa lytic energy haitakuwa na uwezo kuenda kubomoa yai la mama. Kisha anasema kwa hiyo hiyo kichwa kuna nucleus ambayo ndani ya nucleus kuna DNA. DNA ndiyo nasaba, ukoo wa huyu mwanaume. Sasa sikizeni maneno aliyotamka profesa, kisha anakuja anaeleza, kisha anashangaa Mtume ameeleza ndani ya Qur'ani. Profesa anasema the process of extraction, the essential part or the best part of the sperms, for instance the head is extracted and enters the ovum. The body and the tail is left outside. Anasema sehemu bora, sehemu muhimu, sehemu iliyobeba nasaba, sehemu iliyobeba ukoo katika hii maji, sehemu hiyo peke yake ndiyo inayoingia kwenye yai la mama. Sehemu iliyobakia ambayo ni mwili, ambayo kazi yake ni kuzalisha energy kutokana na ile mitochondria, kujalia maji haya yapate kugashi, yapate kuchupa. Anasema yanaachwa nje, mwili na mkia. Sehemu inayoingia ndani ya yai ni sehemu moja katika hizi sehemu tatu, sehemu ya kichwa peke yake. Anasema hii inaitwa kama the process of extraction. The best part is extracted. Sehemu bora inachujwa. Maana yake nini kwa ufupi? Anasema maji haya ya mwanaume yanafanyiwa mchujo na inachujwa ndani sehemu iliyobeba nasaba au ukoo. Sehemu zilizobakia yanaachwa nje. Ni kama vile unaenda unamwambia mama watoto, nataka juice ya lemon au machungwa. Akienda akishachuja yale, akishayatengeneza yale, unamwambia siwezi kuyanywa, kwanza yachuje. Sehemu muhimu ambayo ina manufaa kwa mwili inaingia ndani ya glasi ambayo ni sehemu safi. Sehemu iliyobakia inakuwa ni uchafu, inatupwa nje. Kwa hivyo maji haya pia yanafanyika hivyo hivyo. Sehemu ambayo ina umuhimu ambayo imebeba nasaba inaingia ndani ya yai, sehemu haitakikani inaachwa wapi? Nje. Hii hali inaitwa mchujo. Maji haya yanafanyiwa mchujo. Profesa Keith Moore hakutarajia habari hizi ambazo ni habari za kimicroscope itakuwa imeelezwa ndani ya Qur'ani. Anakuja siku moja anasoma Qur'ani, anakuta aya iliyomshtua, aya ambayo yeye ameelewa vizuri sana. Aya gani?
Allah anasema ndani ya Qur'ani, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wabada khalqa al-insan min tin thumma ja'ala naslahu min sulalati min ma'in mahin. Allah anasema thumma, kisha ja'ala, tukajalia, naslahu, nasaba yake itokana nini? Min sulalati min ma'in mahin, itokane na maji iliyofanyiwa asulala, mchujo, ambaye ni maji dhalili.
Ejaculated, and only one of the several million sperms is drawn out, which is what is suggested by the word sulala. Now, the same in the case of the ovary. Only one ovum reaches maturity and is expelled from the ovary, and it is extracted from the many thousands that are available in the ovary. Again, the idea of extraction or sulala.
Mtume anafafanua habari hii kwamba maji haya yanaenda yanafanyiwa mchujo, yanachujwa. Yakishachujwa ndiyo baadaye inapatikana nasaba, ndiyo anapatikana kiumbe. Profesa akawa anashangaa, akasema, how did Muhammad have known the fact that the sperm cells undergoes extraction? Alijuaje Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mbegu hizi za mwanaume hazitoingia kwenye yai mpaka ifanyiwe mchujo? Alijua vipi? Alijuaje wakati wanasayansi miaka mingi habari kama hii hawajavumbua? Alijuaje wakati wanasayansi wengi hawajui? Alijuaje katika karne ambayo ilikuwa ni karne teknolojia ilikuwa haionekani, karne ambayo watu hawamjui mwanasayansi, karne ambayo watu hawajasoma sana? Alijua vipi? Alijua vipi? Anajua kujibu Muislam kwa sababu Allah anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hayakuwa haya anayosema isipokuwa ni wahi, tena ni ufunuo aliofunuliwa Habibul Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wanasema baada ya muda kipande hichi cha nyama inakuja ina differentiate. Akaja akatamka akasema the zygote differentiates into two parts, the formed part and the unformed part. The formed part is known as embryo and the non-formed part is known as the placenta. Anasema kipande hichi cha nyama inajigawanya sehemu mbili. Sehemu moja inajulikana kama formed part, ni sehemu inayoendelea kuumbika, itakuwa mpaka mwisho mtoto inakuwa ni binadamu, mimi na wewe. Sehemu hii inajulikana kama embryo. Sehemu yake ya pili, nyama hiyo hiyo tu, inajulikana kama unformed part, ni sehemu isiyoendelea kuumbika wala kubadilika, inajulikana kama placenta. Nafikiri hapo tunaelewana. Habari hii alipoifafanua namna hiyo, anakuja siku moja anasoma Qur'ani, kitabu ambacho Mwenyezi Mungu anasema ma faradna fil kitabi min shay'in, hatujaacha chochote nje ya hii kitabu. Anakuja anakuta aya katika suratul Hajj, aya yake ya 5, Allah anasema fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin. Allah anasema fa inna, kwa hakika sisi, khalaqnakum, tumeumbeni nyinyi, min turabin, mwanzo kutoka kwa mchanga, thumma min nutfatin, kutoka kwa mbegu, thumma min alaqatin, mkawa kipande cha damu, thumma min mudghatin, mkawa kipande cha nyama, ambacho kipande hichi cha nyama Allah anaeleza, anasema inajigawa, inakuwa sehemu mbili. Sehemu moja Allah anaita mukhallaqatin, inayoendelea kuumbika, wao wanaita embryo. Sehemu ya pili Allah anasema wa ghairi mukhallaqatin, haiendelei kuumbika, ambayo wanahitaji placenta. Ikaja swali ya pili, anamuuliza Muhammad ambayo ametamka habari hizi karne ya 7 sallallahu alaihi wasallam, anamuuliza nini? Anasema how did Muhammad have known the fact that the zygote differentiates into embryo and placenta? Alijuaje Muhammad huyu wenu wa Islam kwamba mtoto huyu kipande cha nyama kidogo inajigawa sehemu moja inaendelea kuumbika na sehemu moja haiendelei kuumbika, inakuwa placenta? Alijua vipi? Waislamu wako najibu, Allah anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Habari ya tatu ambayo habari hii pia ni habari nzito, habari ambayo mwanasayansi huyu anashangaa Muhammad alijuaje? Ni pale mtoto huyu walipokuwa wanamwangalia kupitia ultrasound rays, wanamwangalia waone anapitia marhala gani, anapitia hali gani. Huyu anayepitia hizi marhala zote au hali hizi zote ni mimi na wewe. Tuko ndani ya fuko ya mama yetu, tuko ndani ya fuko la uzazi, tunatengezwa, tunaundwa undwa, tunaumbwa ili tuje katika ardhi tumwabudu nani? Allah. Profesa anasema wameshangaa walipokuwa wanamwangalia yule mtoto, wanakuta yule mtoto baada ya muda chache anazidi kuingia katika giza ambayo inazidi kuwa ndefu zaidi, inazidi kuwa giza nono zaidi. Wanasema wakawa wanataka kujua sababu ya mtoto huyu kuingia hizi giza ni nini. Wamefanya utafiti wakagundua vitu vya ajabu. Wakasema then the embryo is protected by three veils of darkness. Wanasema kumbe huyu mtoto anaingia giza, lakini sio giza ya kawaida, ni giza ya kumhifadhi huyu mtoto, kwa sababu mtoto hapa anaweza kuwa attacked na bacteria, anaweza kuwa attacked na viruses, anaweza kuwa attacked na germs, anaweza hata akaoza. Sasa ili asioze, anahifadhiwa. Sasa anahifadhiwa katika giza kama hii. Giza aina gani au imesababishwa na nini? Wakasema giza hii kwanza ni giza ambayo imesababishwa na vitu vitatu. Wanasema kuna maji inaitwa chorion membrane, inakuja inamfinika yule mtoto. Maji haya wanasema ladha yake ni chumvi, yanamfinika yule mtoto na kujalia mtoto kuwa ndani ya giza ya kwanza iliyotokana na maji hii, maji ambayo ladha yake ni chumvi. Kwa nini? Kwa sababu chumvi ina uwezo wa kulinda bakteria isipenye na germs isipenye. Ukitaka nyama isioze na huna friji, chukua tia ndani ya chumvi, haitooza, kwa sababu maji ya chumvi haiwezi kusurvive virus ama bakteria. Wanasema maji ya kwanza inaitwa chorion membrane, yamfinika yule mtoto na kujalia mtoto kuwa ndani ya maji hii ambayo kuwa giza ya kwanza. Kisha baada ya muda mdogo anapatikana tena anaingia ndani ya maji ya pili inayomfinika pamoja na maji ya kwanza, inayojulikana kama amnion membrane, inayotoka katika amniotic sac, inayojulikana kama amniotic fluid. Hii ni maji ya pili yanamfinika mtoto pamoja na maji ya kwanza. Akiwa katika maji hii ya pili, wanasema anaingia katika giza ya pili iliyosababishwa na maji hii ya pili. Kisha baadaye akiwa katika maji hii ya pili ambayo inamfanya anakuwa katika giza ya pili, anafinikwa na maji ya tatu inayosababisha giza ya tatu inayojulikana kama allantois membrane, ama katika university level wanaita the decidua membrane. Inamfinika yule mtoto. Mtoto mwishowe atakuwa amefinikwa na maji ya kwanza kusababisha giza ya kwanza ambayo inajulikana kama chorion membrane. Anafinikwa na maji ya pili ambayo inasababisha giza ya pili inayojulikana kama amniotic fluid. Kisha anafinikwa na maji ya tatu inayosababisha giza ya tatu inayojulikana kama allantois membrane. Akatamka Profesa Keith Moore akasema mtoto anapitia viza vingapi? Vitatu, iliyosababishwa na maji haya aina tatu ambayo kila moja ina chumvi kali zaidi. Habari hii hakutarajia itakuwa imetajwa na Qur'ani. Anaangalia ndani ya Qur'ani, anakuja anakuta aya inamzengua, inamshangaza, inakuja inamfanya asadiki kwamba haya ni maneno ya Allah. Allah anasema yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalathin. Allah anasema yakhluqukum, amewaumbeni Allah fi butuni ummahatikum, ndani ya fuko la uzazi ya mama zenu. Khalqan min ba'di khalqin, mumepita umbo baada ya umbo. Hizi zinajulikana kama embryological stages. Mtoto anakuwa zygote, anakuwa embryo, anakuwa fetus. Khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalathin, kisha mnapitia viza tatu au giza aina tatu. Profesa anashangaa hili, mwisho akasadiki katika moyo wake kwamba akatamka maneno mazito, akasema it is clear to me that these statements were revealed to Muhammad from God or Allah. Anasema it's clear to me, Sasa kwangu imekuwa wazi kabisa kwamba maneno haya Muhammad sio ya kwake, yametoka kwa nani? Kwa Allah, yamekuja kwake kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Profesa Keith Moore wanaendelea kufanya utafiti. Kuna swali iliyokuwa juu ya meza miaka takriban 400 500, wanasayansi wa karne hii ya 20 au 21 wanashindwa kujibu, mpaka mwisho wanatafuta reference kutoka kwa Qur'ani, na Qur'ani inawapatia mwangaza, wanajibu swali walioshindwa miaka 300. Swali gani? Swali ni kwamba what determines the gender of the child? Is it the male gametes or the female gametes? Ni swali nzito, ilitokea karne za nyuma, karne ambayo wengi walikuwa hawana ilmu ya science, karne ambayo mfalme wa Uingereza, England, alikuwa anaitwa Henry the Eighth. Anawaita watu wote aliokuwa na watawala, anampa talaka malkia anayejulikana kwa jina Catherine, Queen Catherine, Malkia Catherine. Anampa talaka mbele ya watu, kisha watu wanashangaa mfalme anamtaliki malkia, karne hizo za 15 16. Kisha wakamuuliza, mbona ulimwacha malkia? Akasema, malkia huyu amenizalia mtoto wa kike, mimi nataka mtoto wa kiume. Swali kadhalika sasa kwa field ya science, ni nini kinachojalia jinsia ya mtoto kubadilika? Ni mbegu ya mwanaume huyu au ni mbegu ya mwanamke? Ikiwa ni mbegu ya mwanamke ndio ina uwezo wa kubadilisha jinsia ya mtoto, basi mfalme yuko sawa, unafaa kubadilisha mke ili akuzalia watoto wa kiume. Lakini ikiwa mbegu ya mwanaume ndiyo sababu mtoto jinsia anabadilika, mfalme yuko wrong, anafaa kufungwa. Tunaelewana vizuri eh? What determines the gender of the child? Ni nini kinachojalia jinsia ya mtoto awe mwanaume au mwanamke? Is it the male gametes or the female gametes? Je, ni mbegu ya mwanaume au mbegu ya mwanamke? Wanasayansi wanafanya utafiti wanashindwa. Mwisho Profesa Keith Moore na wenzake wanasema let us consult the glorious Quran. Hebu tafadhali basi turudi kwenye Qur'ani tuangalie kama ipo, huenda ikawa ipo. Wanarudi kwenye Qur'ani kuangalia mbegu ya mwanaume na ya mwanamke ni gani ndio inasababisha mtoto kuwa mwanaume au mwanamke. Wanarudi kwenye Qur'ani, anasema Profesa Keith Moore, aya ya kwanza ilitupatia ideas, turudi kwenye lab. Aya ya pili ilitupatia jibu sahihi. Wanasema baada ya kusoma aya hizi tumegundua the male gametes has two chromosomes of different type, X and Y. For the female gametes it has two chromosomes of the same type, X and X. Wanasema tumevumbua, tumegundua mbegu ya mwanaume iko na chromosomes mbili aina tofauti, moja ni X, ya pili ni Y. Mwanamke pia vile vile ako na chromosomes mbili katika mbegu yake, lakini aina ngapi? Moja ni X na ya pili ni X. Wakasema yule mwanaume akitoa mbegu aina ya X na mwanamke always anachangia ya kwake ambayo ni X, zinachanganyika na kupatikana mtoto ambaye chromosomes zake ni XX. Ni mtoto aina gani? Mtoto wa kike, female. Lakini ikiwa mwanaume, kwa sababu mwanamke hana ya kubadilishia, yake zinafanana zote ni X. Sasa mwenye amebakia anaweza akabadilisha mbegu ni nani? Mwanaume. Sasa wanasema mwanaume huyu akitoa safari hii mbegu ya Y baada ya kunywa maziwa mingi ya ngamia, akanywa maziwa ya mbuzi, nyama ya ngamia na tende. Muislamu huenda ukasikiza vibaya, ukatoka hapo ukachanganya maziwa ya ngamia, ya mbuzi, nyama na tende, ukafura tumbo, ukasema ilikuwa natafuta mtoto wa kiume, lakini hapana, haiendi hivyo. Hautafuti mtoto wa kiume hivyo. Lakini Allah akajalia mbegu safari hii ukatoa ni mbegu ya aina gani? Y. Mama naye anatoa ya kwake wakati wote ni aina moja gani? X. Safari hii mtoto jinsia tofauti ni X, Y. Ni mtoto aina gani? Wa kiume. Wakatamka sasa, wakasema the male gametes determines the gender of the child. Wanasema mbegu ya mwanamume tumegundua ndiyo inayobadilisha jinsia ya mtoto. Ikibadilika jinsia ya mtoto anabadilika. Habari hii Wanakuja wanashangaa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alielezewa ndani ya Qur'ani. Aya ya kwanza waliona wakaenda kwenye lab ni aya iliyoko katika sura ya 53 aya yake 46. Allah anasema wa annahu khalaqa zawjayn dhakara wal untha min nutfatin idha tumna. Wa annahu, yeye Allah, khalaqa zawjayn, ameumba viumbe aina mbili, dhakara wal untha, wa kiume na wa kike. Ameumba kutokana nini? Min nutfatin idha tumna, ameumba kutokana na mbegu iliyomiminwa. Sasa wanaulizana, mbegu hii inayomiminika, inayomiminwa katika fuko la uzazi ni mbegu gani? Wakiangalia mwanamke haimiminwi, inayomiminika ni gani? Ya mwanaume. Kisha aya ya pili Allah akawapa jibu sasa. Allah anasema alam yakun nutfatan min maniyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa faja'ala minhu zawjayn dhakara wal untha. Alam, je hukuwa alam yakun nutfatan min maniyin yumna, je hukuwa tone la mani, imeshatajwa mani iliyotonwa, na manii ni kwa mwanaume. Je, hukuwa manii iliyotonwa? Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa, kisha Mwenyezi Mungu akakubadilisha ukawa kipande cha damu akakusawazisha. Fajaala, akajalia, minhu, sikizeni dhamira hapa. Ingekuwa mani hii imetoka kwa mwanamke ingetumika dhamira ya kike. Fajaala minha, minha ni dhamira ya kuashiria kiumbe aina ya kike. Fajaala minha, ingekuwa sasa maji haya yametoka kwa mwanamke, lakini Allah anatumia maneno ya kuashiria kwamba maji haya yametoka kwa mwanaume. Anasema fajaala, tukajalia, minhu, dhamira ya kiume, maji hiyo iliyotoka kwa mwanaume, zaujaini, wakapatikana viumbe aina mbili, dhakara waluntha, akapatikana mwanaume au mwanamke. Profesa Keith Moore ako ndani ya Oxford University, anaulizwa maswali na wanafunzi, akaulizwa hizi habari hizi, je, kuna uwezekano watu waliopita walikuwa wanayajua? Ili tuseme Muhammad kakopi. Tunaelewana vizuri eh? Kwa sababu ukitaka kumsingizia mtu unasema hizi habari tulisikia zamani. Sasa ye kabla ya Muhammad watu walikuwa wanajua? Akatamka maneno mazito Profesa Keith Moore, akasema wacha watu wa zamani, if I was asked about this 30 years ago, I could not have answered half of them because of lack of scientific information. Anasema wacha zamani, mimi mwenyewe profesa ningeulizwa hizi habari miaka za nyuma tu 30 peke yake, ningeulizwa hizi vitu nisingeweza kujibu, kwa sababu science ilikuwa haina habari na hizi vitu. Lau maneno haya yalikuwa yamewekwa kila mahala, watu wengi wangepata ibra. Akasema the only reasonable conclusion is that these descriptions was revealed to Muhammad from God. Anasema akili ambayo inaweza kukubaliana nayo ni kwamba these descriptions, maelezo haya, was revealed to Muhammad from God, inaonyesha ameteremshiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Akasema I don't see why I can't be a Muslim. Sasa anasema sioni kwa nini mimi sasa nisikuwe Muislamu. Akatamka akasema there's none to be worshipped but Allah and Muhammad is his messenger. Huyu ni Profesa Keith Moore anasilimu kwa habari ambazo zinamshangaza za embryology. Habari ya mwisho ambayo inamalizia kwa dakika chache biidhnillah, muda haupo pamoja na sisi, ni habari ya profesa anayejulikana kama Tejat Tejasin wa kutoka Thailand. Profesa huyu naye ametakasas na habari za anatomy, tofauti na huyu mwenzake aliyetakasas na embryology, field ndogo ya anatomy, lakini yeye sana sana alikuwa anajihusisha na masala ya ngozi. Profesa huyu Tejat Tejasin kutoka Thailand akawa anafanya utafiti ajue ni nini kinamfanya mwanadamu awe na hisia ya kuhisi uchungu, kwa sababu walikuwa wanatafuta tezi moja iliyokuwa inawatatiza miaka mingi iko wapi katika mwili. Tezi gani? Tezi inayozalisha mtu kuhisi uchungu. Kwa sababu walikuwa wanamfanyia mtu binadamu operation, upasuaji, huyu mtu kama huyu anaondoka katika ardhi sababu ni uchungu anayohisi inakuwa ni mkubwa sana. Lakini baada ya uvumbuzi wakagundua sindano wanakudunga, inazalisha ganzi, hauhisi tena uchungu, unapasuliwa bila wewe kuhisi uchungu. Ipo, ipo, ipo.
Sasa sindano hiyo igundulike, utafiti lazima ufanyike, ujulikane ni nini kinamfanya mwanadamu anahisi uchungu. Ikishajulikana hicho kitu kizibwe, kisizalishe uchungu. Nafikiri tunafahamiana. Profesa anasema tumeingia ndani ya lab, tumechukua mnyama wa kwanza, tulimkata kichwa kwa ajili ya kujua kama brain ndiyo inayosababisha mtu kuhisi uchungu. Walipomkata kichwa, wanafanya observation, wanakuta ule kichwa ambayo imebeba brain kwa dakika chache imetulia, haina uchungu, lakini mwili uliobakia takriban nusu saa unazidi kugagaa na kuhisi uchungu bila kichwa. Wakapata clue kwamba mwili huu unaendelea kuhisi uchungu bila nini? Brain, bila akili. Kichwa haipo, lakini bado feelings za kuhisi uchungu upo. Wakasema maneno mazito, wakasema the brain does not associate itself with pain. Akasema hii kichwa au akili haihusiani kabisa mtu kuhisi uchungu. Akili haina kuzalisha uchungu. Kinachomfanya mtu ahisi uchungu uko kwenye mwili. Wakachukua mnyama wa pili, wakamchuna ngozi, wakaondoa ngozi. Walipoiondoa ile ngozi, akabaki mnyama nyama, hana ngozi. Wakajaribu kumdunga na sindano na kumchoma moto, wakakuta hana hisia kabisa, anaendelea kula kula vyakula vyake. Wakaja wakatamka maneno, wakasema if the skin is destructed or destroyed or totally burned, then that person will not feel pain at all, because for someone to feel pain, the skin is necessary. Wanasema ngozi hii ikichomeka au iondolewe au iharibiwe, mwanadamu au mnyama yote hawezi kuhisi uchungu, kwa sababu kinachomfanya ahisi uchungu itakuwa kimeondolewa. Mtu ahisi uchungu, ngozi lazima ikuwepo. Wakafafanua wakasema ngozi iko na tabaka mbili muhimu kubwa. Tabaka ya kwanza inaitwa epidermis, ni ya juu. Tabaka ya pili ni dermis, ya chini. Ndo aliyetakhasus na habari ya ndani ya ngozi anaitwa dermatologist. Somo yenyewe inaitwa dermatology. Wanasema hapa kwenye dermis kuna tezi maalum inaitwa pain receptor. Kazi yake ni kumfanya mwanadamu ahisi kuhisi uchungu. Wakasema ngozi ikiharibika, ikiondolewa, mtu hawezi kuhisi uchungu mpaka irudishwe ndo aendelee kuhisi. Wakatengeneza sindano ya kupambana na ngozi ili usipate kuhisi uchungu. Habari hii wameitoa ndani ya Qur'ani, na Qur'ani ndio iliwapatia uvumbuzi huu na iliwapatia clue. Allah anasema innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adhab. Allah anasema innal ladhina kafaru, kwa hakika wale waliokufuru, sawfa nuslihim nara, tutawaingiza katika moto wa jahannam. Kullama nadijat juluduhum, kila inapochomeka ngozi na kuondoka. Nalijat is the third degree of burning, ni kuchomeka ngozi mpaka kuondoka. Ngozi ikichomeka mpaka ikaondoka, Allah anasema badalnahum juludan ghairaha, tunawarudishia ngozi nyingine, sio akili nyingine, ngozi nyingine. Kwa nini? Allah anasema liyadhuqul adhab, kwa hiyo ngozi iliyorudishwa wapate kuhisi nini? Uchungu. Qur'ani inafundisha miaka 1400 mtu apate kuhisi uchungu, ngozi lazima ufanye nini? Ukuwepo. Profesa anashangaa habari hizi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijua vipi? Mtume ambaye habari hizi amefunuliwa katika karne za nyuma. Profesa naye anatamka anasema there is none to be worshipped but Allah and Muhammad is his messenger. Teja Tejasina anasilimu, Profesa Alfred Kuran anasilimu, Profesa Paul Dirac anasilimu, maprofesa 17 karne hii wamesilimu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. من ماء مهين وجعل النكاح من أسباب عمارات الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو القوة المتين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله مبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين.
كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. وأرضهم عن جميع صحابة رسول الله. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل لنا من كل ضيق مخرجا، ومن كل هم فرجا، ومن كل بلاء عافية. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه يزدكم، واستغفروه يغفر لكم، واتقوه يجعل لكم من أمركم مخرجا، وأقيموا الصلاة.